الله أكبر. الله أكبر.
Ramadhani ni mwezi ambao kuwa imetukuzwa kwa maana Quran ndio hasa kimeteremshwa mwanadamu kupata mwongozo, mwanadamu kujirekebisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia mwanadamu anavyotaka mwanadamu awe katika kitabu tukufu cha Quran, na hasa mawasiliano baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata katika kitabu cha Quran, na sheria hata ya Kiislamu ni sheria ambayo ni Quran. Kwa hivyo Ramadhani inakuwa ni sababu ya faida kubwa kwa mwanadamu, kwa kuwa tunapata maghfira, tunapata huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusamehewa, riziki yetu pia anatupanulia, riziki inakuwa wasaa, kila sehemu watu wanapata riziki, na huruma watu wakawa wanahurumiana. Yani hali hii ndio hali hasa ya Uislamu inapaswa tuwe katika maisha yetu yote katika ulimwengu.
Kidogo tu nipande mpaka.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuletea Uislamu. Anasema inna dina indallahi alislam, hakika dini au matendo, kwa maana dini ni matendo, matendo bora ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama matendo ambayo yatatendwa katika Uislamu. Katika Uislamu ni neema na mafanikio yetu ya maisha yetu ya dunia na akhera. Mafanikio yetu ya dunia na akhera iko katika Uislamu. Na atakapo epukana ama tukatengana kidogo na Uislamu, tutaingia katika hasara. Na neema ya Uislamu ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengine wote na vingine vote wanapata kutokana na neema hii, utaji Mungu huu tunapata usiku na mchana, tunapata mvua, tunapata kila kitu inatokana na neema ya Uislamu. Wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sababu ya hali zote bora inapatikana. Na ikipatikana kasoro, basi inakuwa ikhtilafu, basi inakuwa Mwenyezi Mungu anaonesha ghadhabu zake, mvua kukosekana. Tumeona ghadhabu zake ilianza mapema. Swali imekuja, mbona msimu wa mwaka huu imekuwaje katika mwezi wa Ramadhani ambao watu hawatangamani pamoja, watu hawaswali pamoja, watu wakawa ni mbalimbali? Na tukaona na hali yetu wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yetu ya ulimwenguni ametuwekea kulingana na tunavyotaka sisi. Tukitaka maisha mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea njia, sisi wenyewe tutatafuta maisha mazuri katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia. Na maisha mabaya vile vile inatokamana na sisi wenyewe kufuata njia ambazo kuwa inatupeleka katika maisha mabaya. Hapa po ulimwenguni ni mfano wa dunia na akhera. Kwa hivyo msimu huu ni msimu ngumu sana ambao watu ilianza mwaka uliopita mwezi wa 12 maradhi, na maradhi hii ilikuwa ni vichembe vya magonjwa ambayo ni ya kuenea. Ilianza sehemu kidogo tu China, lakini sasa imetapakaa ulimwengu mzima. Na hatuwezi kulaumu mtu wote kwa kuwa khairi hii wa shari min Allah Ta'ala. Hakuna chochote kitafanyika katika ardhi hii bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubali ama kuileta. Japokuwa imeanzia pale, basi ikawa ndio sababu imeelekea imesambaratika ulimwengu mzima, hasa hasa ikawa ni sababu ya hali ya watu imebadilika. Sheria imetuweka sasa, tumetengamana, misikiti zimefungwa tusali pamoja, na mambo yamebadilika, uchumi wa ulimwengu mzima imeharibika, hali yote ya ulimwengu imeharibika. Na hali hii kuharibika inatokamana na maasia. Maasi yamekithiri, tukaona watu ufisadi imekuwa zaidi, ufisadi kiasi ya kuwa imefika kiwango kikubwa sana ya ufisadi. Ikawa vile vile dhulma imekithiri, dhulma watu wanadhulumiana kiasi kikubwa, kiasi ya kuwa haina mfano. Hali imekuwa sio hali tena katika ulimwengu, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa akaleta hii maradhi hii. Na maradhi hii hasa hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema kuwa itatokea katika zama yake, na maradhi hii itakuwa ni maradhi ya kuambukizana. Na maradhi hii hasa hasa amesema ni dhambi.
Na tiba yake ni kuomba istighfar na kuturudia katika hali kama hiyo.
Hii ni majanga na ni lazima tu accept ipo. Hatuwezi kupinga kwa sababu gani msikiti imefungwa ama vipi, kwa sababu tukirudi nyuma wakati wa Mtume kulikuwa na ugonjwa wa tauni. Mtume alihimiza watu wakaswali juu ilikuwa ni ugonjwa wa kuambukizana, ikabidi watu wafanye nini? Watu waswali majumbani. So ni janga imetokea, so lazima tukubaliane nayo.
Katika shida zozote tunaambiwa wastainu, tuombe msamaha, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msaada na tuwe katika swala zetu. Wastainu bisabri wa tuwe katika subra na tutekeleze wajibati ya swala. Lakini sasa hali hii yote imetokea, watu wamewacha maswala, watu wamegura, watu wamewacha dini wamegura, watu wameingia katika maasi. Ndio janga kama hii imekuja ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumtambue. Kila anapoleta kila jambo huwa anaileta ili turudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atutatulie, na tutakaporudi pengine atupe na hidaya ili tupate njia ya kisawasawa ambayo itatufaa katika dunia na akhera.
Oh, oh, she's in love with a ego. Anameza mizigo ya wenu naona ni mingo.
Aha. Ni swali, ni swali.
Oh, yeah.
Ni swali tu, ni swali tu Nyasu. Ni swali, ni swali tu. We mwananchi unachukua jukumu gani kupigana na hili janga la COVID-19? Je, unajua virusi vya corona vipo and this thing is very serious.
Maisha kwa saizi kulingana na vile wakati ugonjwa umeingia, maisha imebadilika, imekuwa ngumu kidogo, lakini ni watu wakuwe na subra na watu wasiweke, ndio ugonjwa wenyewe ipo, lakini watu wasiweke kwa akili sana. Itafika mahali itafanya nini, itawadhuru. So watu waishi ile maisha ambao walikuwa wanaishi, lakini na wazingatie mikakati zile wamepewa, kama kuosha mikono, kuvaa maski, na Mwenyezi Mungu ataleta nusura yake.
Usia wangu kwa Islam kutokana na mwezi mtukufu Ramadhan, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Mtume wetu anatuambia kulu amalu binniyat wa innama likulli mrin manawa. Ramadhani hii ni faida kwetu sisi, na faida kubwa ni ukombozi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili atuepushe na yale ambao hatuyajui ya mbele yetu. Maisha yetu, tuna maisha mambo matatu makubwa makubwa sana ambayo yanafaa tutafakari kila dakika. Tutafakari juu ya mauti yetu, kwa maana mauti hii inahitaji maandalizi, na vile vile tutafakari juu ya kaburi zetu, inahitaji maandalizi. Sisi wenyewe ndio tuiandaa kaburi zetu. Kwa kaburi nasema Mtume wetu ametuambia kuwa itakuwa rodha min riyadil janna ama hufrati niran. Ikiwa tutaka iwe katika bustani ya pepo, tufanye maandalizi. Na kisimamo cha kiyama ambayo tunasema inahitaji maandalizi. Maandalizi yake inahitaji amal salih. Mwenyezi Mungu anasema faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishati radhiya waman khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Pale ikiwa uzani wako wa mema itakuwa ni katika uzani wako wa mema itakuwa zaidi, utakuwa na maisha mazuri. Fahuwa fi ishatin radhi, atakuwa na maisha ya kwenye kuridhia maisha. Waman khafat mawazi, atakakuwa na wepesi katika mizani yake, fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia, basi itakuwa ni katika mwangamivu wa moto ambao ni mkali sana. Kwa hivyo hii Ramadhani katika hali yote Mwenyezi Mungu anataka atukomboe. Kwa hivyo na amali analipa kwa nia. Kwa hivyo nia zetu tuweke nia ambayo ni mazbut, nia ya kutaka maghfira, nia ya kutaka kuepushwa na moto, nia ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii kumi ya kwanza ambayo ni rehma. Rehma ni kitu gani? Rehma, Mtume anaambia wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, yamekuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima. Rehma ni katika njia ya dini. Rehma ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Rehma ni Uislamu. Rehma ni Uislamu. Muislamu tumewajibika na kile tulichowajibika katika Uislamu tunapaswa kutekeleza hata baada ya Ramadhan, tuwe Waislamu kama tulivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kwa hivyo hiyo ni rehma kumi ya kwanza ambayo ni rehma, ni Mwenyezi Mungu ametuleta katika rehma, amekutusanya sote tu katika ukamilifu wa Uislamu. Ukamilifu kwa huruma, ihsani, mapenzi, dini kamili inapatikana maishani mwetu. Msikiti tunajaa, tunasoma Qur'an, tunafanya adhkar, tunafanya sadaka, yale khairi zote ambayo tunapendana, haya yote ndio Mwenyezi Mungu anataka, ndio rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo tunapewa katika kumi ya kwanza, watu wanapendana. Na pili, tukiwa tutekeleza hayo yote kwa sawa sawa, tukapendana, tukaswali pamoja, tunapata maghfira, maghfira baadaye utku minan nar, kuepushwa na moto. Na usia wangu, hii janga hii imekuja kwa ajili ya sisi watu wa Islam. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wanaweza kuwa sawa wanaona na wasioona, waweza kuwa sawa wanaojua na wasiojua. Wama yadhakaru ila ulul albab, wenye kukumbuka ni wale ambao wenye akili peke yao. Na ni mtu Muislamu, wewe ni mtu ambaye ni mtu Muislamu, akili fikra yako ni tofauti na kafiri, fikra yako ni tofauti na vitu wengine. Wewe tumepewa faida ngapi? Tumepewa, si Waislamu, akili tulionayo ni mzuri, tumepewa ilmu juu yake, tumepewa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa Qur'an, tumepewa mwongozo wa mitume. Kwa hivyo sisi tuna mwongozo ambao njia ambao hatuwezi kuwa tofauti sawa na wale ambao hawana mwongozo kama huo, hatuwezi kuwa sawa. Kwa hivyo tutafakari dini yetu. Haya yamekuja ni kwa ajili yetu sisi ambao tunajua Mwenyezi Mungu adhabu zake na tunajua namna ya kuiondoa ghadhabu zake, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba istighfar na kurudi katika usawa wa Uislamu. Hii ndio sababu Mwenyezi Mungu atakwenda kuondoa janga yote na akatuneemesha katika mambo mengine ya khair inshallah.